Jeshi la Kujenga Uchumi wa Zanzibar JKU limeadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kuwaongezea maslahi watumishi wa jeshi hilo na kutoa wito kwa vijana kujiunga na jeshi hilo ili kujiwekea mazingira mazuri ya kujiajiri na kuajiriwa. Taarifa ya Somo Mavura inafafanua zaidi.
Sherehe za kuadhimisha miaka 40 ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU zimefanyika mjini Unguja na kuhudhuriwa na viongozi wa ulinzi na usalama kutoka Tanzania bara na visiwani. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, ambaye alianza kwa kukabidhi bendera ya jeshi na kisha kupandishwa, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo mwaka 1977. Kisha akazindua maonesho ya shughuli za Jeshi la Kujenga Uchumi. Akisoma taarifa ya jeshi hilo, kaimu mkuu wa JKU Ali Mtumwani Hamadi amesema jeshi hilo limechangia kutoa watumishi bora serikalini na sekta binafsi, huku akikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya uchache wa miundombinu na majengo ya watumishi.
Kukatishwa tamaa vijana wa jengo la JKU kwa kunyimwa ajira katika vyombo vya ulinzi zinazopotokea na badala yake kupatiwa vijana ambao hawajawahi kupitia JKU. Hii inapelekea kuvunjika moyo kwa vijana na wengine kuamua kuondoka makambini.
Akizungumza na watumishi wa jeshi hilo, makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amepongeza jitihada zinazofanywa na jeshi hilo na kuwaahidi kuwaongezea maslahi yao.
Tumezisikia changamoto zilizopo ambazo kwa kiasi fulani zinasababisha kutofikiwa malengo kwa ufanisi. Serikali itazifanyia kazi. Nikuhakikishieni kwa serikali itachukua hatua za kurekebisha maslahi ya wapiganaji wa idara maalum za SMZ.
Aidha, makamu wa Rais Balozi Seif Ali Iddi ametoa wito kwa vijana visiwani Zanzibar kujitokeza kujiunga na JKU ili kujijengea mazingira mazuri ya kujiajiri na kuajiriwa. Maadhimisho ya miaka 40 ya JKU yameambatana na maonesho ya shughuli za jeshi hilo yatakayodumu kwa muda wa siku 3. Somo Mavura, TBC, Zanzibar.
Na mkoa.